Mimi nataka kusema hivi. Mtu hawezi toka kwao, kwao imemshinda kukaa na kuja kutupanga hapa. Somalia rudini kwenyu. Bwana, wacha nikuambie, mimi siogopi kuambia. Nataka niwaambie. Msikuje kutupanga hapa Kenya. Endeni huko kwenyu mkufie huko. Kwenyu kumekauka hata mtu anaangalia na meno. Mmepeleka hapo ngamia zenyu huko zinafanya Wakamba wanakufa. Zinakula hadi nyasi za Wakamba. Nyinyi ni watu wajinga sana. Mtu mwenye nywele na kama mnaenda kuja kuniambia nini hapa? Nataka nikuambie kama unajitetea unapatiwa ID. Mimi naongea, ni personal, naongea. Mimi Oria anaweza niambia nini? Oria huyu kufanyia kazi, hata anakuthreaten na bunduki. Oria ni takataka. Bwana muende huko. Na kuambia raundi mtakimbia hata kwa hiyo land tutawatoa. Tukupata unapigia Ruto kura, tutawapiga viboko mkirudi huko kwenu. Hawa watu wote niwaambie, watu wana ukabila mbaya sana.
Ongea.
Wakikupata na msichana wao wanakupiga. Hata wanaingiza msichana wao kwa buibui. Wanajifanya wanaomba kumbe wameingiza msichana kwa buibui. Oria ni watu wajinga sana mimi mtu. Oria hizi niambie kitu. Mimi nataka niwaambie. Ati Oria ni Burundi anakuja kutupanga hapa Kenya. Bwana mtakimbia. Na hii mwenye atakuwa president, Oria wote wanasafirishwa na gari ya miraa wakienda kwao. Unapata Mkenya hana kazi, Oria kona duka. Hata nakulinda na bunduki. Hiyo wale mtakimbia nyinyi.
Ana permit.
Hapa raundi mnacheza nyinyi. Raundi tukipata Oria kwa debe napigia Ruto, ni viboko hadi kwa mlango ya Ruto. Uende kwa Sugoi, si hapa Kenya.
Mimi nachukua cha mingi.
Bwana mimi hata sioni dialogue kitametusaidia na ni mdomo mingi na hakuna.
Tunagawana mali Isili.
Somalia wenyewe wameparara. Wameipora bwana. Sisi tunaumwa na mnaongea hapa. Vijana wetu wanakosa kazi, unapata Oria ako kwa ofisi. Hata sisi tunakosa kazi kwa sababu ya Oria. Alafu Oria mmoja mjinga anakuja hapa anatuambia ati two term, two term ya matako yako.
One term.
Two term ya matako yako. Wewe unajua venye Ruto ingekuwa na uwezo mimi leo ningeenda mtoe kwa hii status. Kizi na uwezo. Mimi nataka niambie watu hapa. Kuna nani amekuja hapa akasema ati Gladys Wanga ataenda nyumbani. Nataka niwaambie Okanga, Okanga wewe sio wa Homa Bay, piga siasa ya Western. Nataka nikuambie ukiangalia Homa Bay huwezi pimanisha hata na Kisumu. Homa Bay ndiko super. Na huyo mama amefanya kazi.
Kabisa.
Huyo mama atakalia na kitaka kusimama yeyote anataka tutampatia. Wakati wa 20 hizo miaka zimeisha. Kuna jamaa mwingine tulichagua hapa anaitwa Kuba. Hakuna kitu alikuwa anafanya. Hata nakuambia Akuba maro lundi. Maro lundi. Akuba alikuwa anasema ukimwambia afanye kazi anakuambia enda, ataenda afanye kwa nini mguu ya mama yako. Atuone ni governor anakuambia. Lakini kutoka Gladys Wanga ingie tunaona maendeleo iko Nyanza. Na mimi nataka niwaambie governor wako Kisumu na wako Siaya na wako nini Migori, mchukue example ya Nyawang'aya. Wewe unapata mtu yeye ajui maendeleo. Yeye kazi yake ni kuenda kudansi ya jawa. Wanga ni tuta matu ukate ukubali. Hata kama hataki tutamweka na viboko akalie tena. Gladys Wanga utakalia na viboko. Na mimi nataka nikuambie Gladys Wanga, mimi kuna kitu kingine nataka nikashifu. Kitu ya Kodhia alifanya, ule mama anaenda kudansi na suruali. Inawea. Huyo mama asijaribu siku nyingine kuenda kwa mkutano ya viongozi. Huyo mama ni malaya, aende kwa auze mwili huko.
Na amefika menopause.
Amefika menopause hata hawezi zalisha. Ule ni mama ukilala naye kitu yake inaumia.
Bye.
Bwana, wewe unaibisha Wajaluo.
Sana.
Ni nani unalani watoto wako? Wewe uko na nywele nyeupe iko hapa chini unaonyesha watu nywele nyeupe.
Sana.
Bwana, wewe mama kama uweze respect Wajaluo, tutafanya wa respect. Kwa sababu huna heshima na uko na watoto. Unaonyesha watu pono.
Aje.
Mimi nataka niambie kuna vijana wengine hapa Jacaranda wanalia Jalas na alifanya kupata pikipiki. Mimi nataka niwaambie for free. Nataka niwaambie mambo ya pikipiki. Wewe kama mbunge wako hakufanya kupata pikipiki, laumu mbunge wako na MC wako. Jalango yeye alienda kapaka vijana wake wakapata pikipiki na wakapata kila kitu. Wewe mbunge wako hakukupanga. Sasa wewe ulikuwa unalia Jalango, Jalango alikwambia uende State House. Jalango mwenye mkitaka kujua Jalango ni mtu mzuri. Ule kijana aliombea Ruto pale. Sasa aliambia Mr. President pange. Si Jalango ndiye alimtetea akapatiwa pikipiki. Na ule jamaa sasa alipatiwa pikipiki. Sasa wewe ulienda nuku aliko. Wewe ulienda kudandia. Ulienda kukula mchele, uridhika na mchele. Mimi sitaki pikipiki, mimi nataka gari. Hiyo ndio nataka, mimi nataka gari, nataka nyumba, ndio nataka tu. Nikipata hiyo mimi sitaki pikipiki. Pikipiki itaharibu Mashini yangu sitaki. Pikipiki taribu mashini sitaki. Mimi nataka gari.
Sikia, tuheshimiane, umesikia?
Sasa so unaona venye amevaa.
Oh, huyu ndio mchele.
Unaona venye amevaa.
Nikwambia,
Ona, hizi ni nguo ngapi? 20.
ngoja, wachana na mimi.
20. Ona, ona. Ingekuwa gari ungevaa hivi.
Ngoja, ngoja, wacha, ngoja, ngoja.
Dennis, wewe ni rafiki yangu. Omba gari, wachana na mambo ya pikipiki.
Mimi hata sio mtu wa UDA, mimi sikuenda State House, lakini nataka kukwambia koma watu wa pikipiki.
Wewe ni wa ODM.
We mwenyewe una kazi na unakuja kutuzi watu wa pikipiki.
Unaona nikiombaomba.
Kwenda huko.
Mimi naishe mzuri, mimi naomba omba. Uliona nikienda State House, simama hapa. Wewe ni mtu wa opposition mwenzako, uliona nikienda State House.
Wewe si mtu wa opposition.
Wenye walienda State House.
Nyinyi ni wale watu mnakuja hapa mnasema nyinyi ni watu wa opposition, mnaenda State House.
Uliniona nikienda State House? Uliniona?
Saa hii naona una support wanya sijui wanyang'awa.
Ah ah, ongea hapa ukweli. Sikia, sikiza.
We.
Nyinyi ni wale watu hamna
Simama hapa.
Alienda.
Ulienda State House.
msimamo.
Sema ukweli.
Hakuenda.
Simama kama recorder.
Mimi nataka kuambia hawa watu
Sema ukweli. Nilienda State House. Sema ukweli.
Hakuenda. Sema hakuenda.
sio watu wa kuaminika.
Nilienda State House.
Na nataka kuambia
We deno deno deno.
Nilienda State House. Nilienda State House mimi.
Yesu ulienda.
Hakuenda. Wewe.
Ulienda State House.
Wewe ni one time.
Mimi nikimalizia hivi. Nikimalizia.
Deno hakuenda.
Nataka niwaambie Wakenya. Nataka niwaambie Wakenya. Namalizia nasema hivi. 2027 mtu asikuje kutishia hapa na mtu hajazaliwa hapa Kenya. Sisi tunajua shida zenye tuko nayo. Unapata watoto wetu wamesoma, anaambiwa aende afanye mjengo. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Unapata mama zetu wanaacha mabwana zao nyumbani, wanakuja kutafuta school fees hapa. Akishasomesha mtoto anaambiwa aende afanye mjengo. Alafu unapata watu wengine wametoka huko nchi nyingine wanakuja kuuza hapa kahawa. 2027 president akiingia, kuanzia Msomalia, Mburundi, Mkongo anaenda kwao. Na tukiwapata kwa debe, mkipiga debe, siku tutawachapa viboko, mpende kwako kwa William Samoei Ruto.
Kazi zote ni zetu.
Asanteni.